Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema,
Tunapokubali kuibeba ibada.
Amekufanyia uganga wake mpaka umepona.
103.6 Radio Qiblatain FM.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi leo ni siku adhim, ni siku tukufu sana, siku ya Eidul Adha. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala alipomwagiza mtume wake kuweza kuitangaza ibada hii ya hija, ilikuwa taratibu ambazo zimetumika ni sauti iliyotoka kwa Nabiyullah Ibrahim alipoambiwa waadhim fi nnasi bilhajj, watangazie watu hija, kana kwamba mfikishaji wa sauti ni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunasherehekea Idi ambayo kwa Waislamu ndiyo sehemu ya sikukuu zetu, kuhakikisha kuwa tuna sikukuu mbili, Eidul Adha wa Eidul Fitr. Ndugu zanguni, tuna kumbukizi kubwa sana kutokana na ibada hii ya hija ambayo mara zote tunapaswa kuleta mazingatio, na Allah ametuwekea misimu hii ili angalau tufike hatua tuwe tuna mambo ambayo tunazidi kuyakumbuka na kuweza kuyaweka sawa. Ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote wala msifarikiane. Tunapoleta kumbukumbu ya hii sikukuu, ina mambo mengi ambayo inatukumbusha kwa tukio la hija ambalo limefanyika. Wenzetu jana walikuwa katika viwanja vya Arafa na leo wanaamka na ibada ya kuchinja. Kubwa katika ambayo tunataka tuyaangalie kwa uchache katika ibada hii. Ibada hii kama zilivyo ibada zingine zina tabia moja kwa moja ya kurudi kwa mtu binafsi. Ibada ya hija ina mafunzo mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatufunza. Kwanza kwa tukio kubwa ambalo alilipata Nabii Ibrahim alayhi salam la kupewa amri ya kumchinja mtoto wake. Allah ametunakilia pale aliposema, falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fandhuru madha tara. Ibrahim anamwambia mtoto wake alipo kwanza kijana huyu alipofikisha umri wa kwenda na kurudi, maana yake anaweza kutembea naye na kumtuma. Kipindi hicho ndipo Ibrahimu anaoteshwa ndoto, anaambiwa amchinje mtoto wake. Anamwambia mtoto wake, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeota ndotoni ninakuchinja. Fandhuru madha tara, angalia unaonaje?
Maneno haya ukiyachukua kwenye mizani ya kawaida, baba anaota ndoto na anamwambia mtoto wake, kisha anamwambia unaonaje? Kijana anamjibu baba yake kumwambia ya abati faal ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. E baba yangu, fanya lile uliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utanikuta mimi katika wenye kusubiri. Maneno haya ndugu zanguni huwa tunayasoma siku zote, lakini ndani yake kuna ibra kubwa mno. Kuna kitu, amri inapotoka kwa Mwenyezi Mungu, utii ndiyo kitu cha kwanza. Tunaona Ibrahimu alayhi salam kaota ndoto, anamwambia mtoto wake, nimeota ninakuchinja. Mtoto anasalim amri, anasema itekeleze, hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekuamuru unichinje. Ndugu zanguni, utii kama huu tunapaswa kujifikiri kwa kiwango cha hali ya juu. Hivi ni nani hivi leo anaweza akaota ndoto akamwambia mtu na kadha wa kadha akamkubalia? Tukienda kwenye mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatuambia thalathu man kunna wajada bihinna halawata al-iman, mwenye kuwa na mambo matatu ana wajibu wa kupata ladha ya imani, atapata testi ya imani. Jambo la kwanza akasema an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wake anawapenda zaidi kuliko kitu chochote kile. Mapenzi yote ambayo atakuwa nayo iwe ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo namba moja na mtume wake. Wa an yuhibba almar'i la yuhibbuhu illa lillah, na usimpende mtu isipokuwa umpende kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri, na mtu achukie kurudi katika ukafiri kama vile mtu anavyochukia kutupwa katika moto. Mambo matatu haya utakapokuwa nayo unapata ladha ya imani. Tunamkuta Ibrahimu alayhi salam anapewa amri kipindi ambacho mtoto ndiyo huyo huyo mmoja, hana mtoto mwingine, naye pia alimpata katika utu uzima, anaambiwa amchinje. Mimi na wewe tunapoleta kumbukumbu ya jambo hili, mangapi katika aliyoyaamrisha Allah hatuyatekelezi tena, yamekwisha amrishwa na hayana mtihani wa kiwango hiki ambacho amepewa Nabiullah Ibrahim, ambaye baada ya kuwa anaitekeleza amri hii akiwa anahangaika kumchinja mtoto wake, kisu hakikati. Na ulikuwa ni mpango wa Allah kutaka kuthibitisha kwamba Ibrahim ni mtiifu katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Ismail amesarenda katika ile amri ambayo amepewa Ibrahim na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo baadaye wote walipojisalimisha kuitekeleza amri hii, malaika wanaleta kitu cha kumkomboa badala ya kumchinja Nabiyullahi Ismail. Ndiyo ikaletwa kondoo. Ndio anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa kwa kichinjwa kilichokuwa kitukufu sana. Ndiyo ibada ambayo leo sisi pia tunapaswa kuifanya. Wenzetu jana walipokuwa kwenye viwanja vya Arafa, sisi tukashiriki kwa kufunga. Ndugu zanguni, hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea tupate kumbukumbu ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeiangalia swala ina kazi ya kumwandaa mtu kuwa mcha Mungu na kujiepusha na mambo machafu na maovu. Ibada ya hija inaonyesha namna ambavyo mshikamano wa Waislamu wanaokuwepo kwenye ibada ile ya hija huoni tofauti. Tunapata somo la kwamba binadamu wote ni sawa, isipokuwa mbora katika sisi ni yule ambaye atakuwa ni mcha Mungu. Wote wanaleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, na kumuitikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema labaik Allahumma labaik, labaik la sharika laka labaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Maneno haya wanaposema labaik Allahumma labaik, Ndani yake yana mafunzo makubwa sana. Manake tunakuitikia, aliyetuita ni Allah, naye tunamuitikia. Tunatakiwa tumuitikie kwa yote. Sisi tumeumbwa na ndiye anaendesha mambo yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwito huu sio kwamba unawahusu mahujaji tu, unatuhusu sote. Tuamrike katika yale aliyoamrisha Allah na tukatazike katika yale aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hii tunapata kwanza usawa, lakini pia inatuijia kumbukumbu ya siku ya Kiyama, siku ambayo watafufuliwa watu, yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku ambayo watakuwa watu kama nzige wingi wao. Hajulikani nani alikuwa ni rais wa nchi gani, mfalme wa nchi gani, alikuwa tajiri kiasi gani. Wote tunakuwa dhullan dhalila, madhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zanguni, siku kama ya leo ndiyo siku ya watu kuweka azma ya kwamba mimi natakiwa nirejee katika mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala niyatekeleze kwa kiwango ambacho atakachonijalia Allah kwa kutumia nguvu zangu zote, uwezo wangu wote na maarifa yangu yote. Ndugu zanguni, ibada hii ya hija inatupa mafunzo mengi, lakini suala la kuchinja ambalo tumeona badala ya kumchinja Ismaili amechinjwa mbuzi, na sisi tutaitekeleza ibada hii, tutaifanya kila mtu ambaye atakuwa na uwezo. Lengo ni kuwafanya watu wote wapate furaha na waweze kushereheka katika hii ibada ya Eid al-Adha. Ndugu zanguni, kwa kuwa leo ni siku ya kuchinja, kuna machache ambayo tutapenda pia tukumbushane. Sisi tumeitwa ni Waislamu, na kuwa Muislamu manake lugha nyepesi tunasema ni mtiifu na mnyenyekevu katika maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo basi tuwe ndiyo chanzo cha amani, kwa sababu Uislamu una mafundisho ambayo yanatuletea, unatukataza kwenye kila ambalo ni baya, na huwezi ukaipata dini ambayo ina mafunzo yanayomhusu mpaka mtu binafsi kwenye vitu vya kawaida. Unakuta ndani ya Uislamu utakuta kuna kitu anasema al-Islamu wal-bi'a, Uislamu na mazingira. Leo hii duniani wanasema siku ya mazingira, kutunza kadha wa kadha. Uislamu umekwisha zungumza namna ya kuweza kutunza mazingira, namna ya kuweza kuwa wastaarabu kwenye kila aina ya jambo ambalo tunaliendea. Ndugu zanguni, kwa kuwa ni Waislamu na tupo kwenye nchi hii na ni Watanzania, tunapaswa kuhusika kwenye kila jambo la kheri ambalo linafanyika katika nchi yetu. Serikali zetu zilizopo katika dunia zina taratibu zake, na kuna baadhi ya taratibu ambazo zinaenda sambamba na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu asione tabu kushiriki, kwani alikuwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kabla hajapata utume, akishiriki kwenye mambo yote yaliyokuwa ni mazuri. Leo hii katika nchi yetu kuna janga kubwa ambalo limeanza kuenezwa, linazungumzwa, lipo, tukiachilia mbali lile la ubakaji, ulawiti na ukatili, kuna hili jingine la utapiamlo ambalo limekwisha kuwa jambo kubwa mno, na kwa bahati mbaya kabisa Iringa inaongoza kwa watoto kuwa na utapiamlo. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala kashatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, kuleni vizuri nilivyokuruzukuni, vya halali na vizuri. Inapotajwa vizuri ni maana yake ni lishe timilifu, sio kula tu, ni kula kupata lishe kamili. Na tunapozungumzia kuwa lishe kamili, maana yake ni aina tano za vyakula.
Ambazo zimeainishwa. Mtu anaweza akasema anakula mtu mara tatu, tena anakula akashiba. Anakula nini? Tujali aina ya vyakula tunavyokula. Kwa kufanya hivyo watoto zetu watakuwa na afya. Mtu anasema anakula lakini anatumia wanga 100%. Asubuhi umekula chapati, mchana umekula wali, jioni unarudi kula ugali. Utasema umebadilisha, kumbe umekula chakula cha aina moja. Lazima yawepo matunda matunda, vyakula aina ya mizizi, kunde kunde hizi, mboga za majani na vitu kama hivi ndivyo ambavyo vinasaidia kujenga afya ya mtoto kuwa ni nzuri. Unamkuta mtoto ana utapia mlo, lakini ndani chakula kipo. Lakini tunachokosa kwamba kuna mpangilio wa namna ya kuwalisha watoto zetu. Iringa inaongoza kwenye hili. Lakini kuna jambo la kuporomoka kwa maadili. Waislamu tunatakiwa kuwa ni mfano. Kitabu chetu kimetufundisha kwenye nyanja zote za maisha namna gani tunatakiwa kuishi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuhusiwa kuhusu jirani mpaka akahisi inawezekana jirani akarithi. Jirani haijalishi ni wa aina gani. Kuna jirani wa karibu na jirani wa mbali, wote ni majirani. Kuonyesha namna gani si halali Muislamu kushiba jirani yake akiwa ana njaa. Haya ni mafundisho ya Uislamu, haijalishi ni wa aina gani. Hii kuonesha namna gani Muislamu ni mtu wa amani na mafunzo yake yanamtaka yeye aishi na watu wengine vizuri. Kama tungeipata neema hii ya Uislamu, nadhani maovu mbalimbali yangeisha katika sura ya dunia. Tutambue sisi Waislamu wenyewe kuwa tuna miiko ambayo inapatikana katika mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, kwa kuyasema haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe ni kioo cha wengine. Dini yetu imetufundisha mpaka hata namna ya kwenda kujisaidia. Usijisaidie kwenye kivuli ambacho watu wanapumzika. Usijisaidie kwenye vyanzo vya maji, watu wanatumia yale maji. Ukikuta kitu kichafu ondoa. Haya ni mafundisho yapo katika Uislamu. Ukiangalia ni ya kawaida, lakini yanaleta furaha na amani katika sura ya dunia. Ndugu zanguni, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi pia tujalie ibada hii ya hija, tuende tukahiji insha Allah tutakapojaliwa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajjul mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, hija iliyokubalika haina malipo isipokuwa ni pepo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe kwa yote ambayo tunayaendea, na siku hii ya leo tushereheke vizuri, na tutakapotoka hapa moja kwa moja tuelekee kwenye kuchinja, na tunachokichinja kile awe ni mnyama ambaye ni mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia. Na mnyama huyu sifa yake asiwe mlemavu, asiwe na kasoro. Unayempa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unataka kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuongoze na atuletee amani ya sawasawa ambayo imefundishwa ndani ya mafundisho yake, na atuimarishe katika utekelezaji wa mambo ambayo ametuachia hapa ulimwenguni, na mwisho wa siku Uislamu upate nafasi yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Kwa haya niseme Eidukum mubarak wa kullu amin wa antum bikhair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
103.6 Radio Qiblatain FM.